Mtu anakuja alafu anatisha watu, anasema ati wewe utahama, nitakuweka wewe jela, au wewe utaenda kwa Mungu. Hiyo ni mazungumzo aina gani? Sasa Kenya hii imekuwa ni yake, anakuambia wewe toka, na wewe umezaliwa hapa Kenya hii ni nchi yako wewe najua. Mtu anamwambia wewe hama, uhama uende wapi? Alafu ama sivyo akuleke peleke yeye kwa jela. Yeye ndiye anakushtaki wewe na yeye ndiye afunga wewe. Tayari amesema nitakupeleka wewe jela. Tatu, atakupeleka kwa Mungu. Anakusema atakuua. Hii ni utawala aina gani hii? Hii ni Kenya gani hii? Na hiyo vile nasema juzi juzi tumeona vile vijana wetu wamepigwa risasi kwa sababu walikuwa wanafanya maandamano. Kwa hivyo tuko katika hali ya hatari katika nchi hii. Tusipojihadhari, Kenya mtajipata mahali ambaye mtu anashikwa namna hii, anatoroka na haonekani. Si kama utawala ya Papa Doc kule wa Haiti. Maana yake kama mtu anaweza kutisha na yeye ana nguvu, anamwambia wewe usipohama nitakuweka wewe jela au nitakuua wewe, uende kwa Mungu yako. Hiyo ni utawala mzuri hiyo? Hiyo ni utawala mzuri hiyo? Vitisho kama hivyo hatutaki. Vitisho kama hivyo hatutaki. Hiyo ninasema careless, careless talk. Bwana Atwoli, mwambie rafiki yako asifanye namna hiyo. Shenzi sana. Shenzi sana.
Kubwa katika Hamisi, imefanya kazi kubwa katika kanisa letu la PAG Kenya. Na
Mjumbe, nampa hii nafasi akuja hapa aongee na sisi kidogo tunaposubiri wageni wengine kuingia ndio tu.
Kidogo tu apeane salamu.
Majina yangu ninaitwa wachezaji wengine wote ambao tumefika, familia ya mzee wetu Mr. Rajab, nafanya kazi kubwa kanisani. Ni mama ambaye alikuwa mama wa heshima, na kwa sababu ya mafundisho ya mama. Kwa hiyo
Atwoli is not living in a state of self-denial. He's very pragmatic. He knows that the election is over and we have to move on. Na yeye amesimama imara, anafanya kazi na serikali, lakini hakosi kutetea mambo ya wafanyikazi.